Sina chuki binafsi na Haji Manara, ni swahiba wangu mzuri. Na ukiangalia miss call hapa, miss call ya mwisho ni ya Haji ananipigia hii hapa. Haji huyu hapa ni swahiba wangu mzuri na tunaongea kwa simu vizuri. Sina chuki naye, ni mtu wangu wa Kigoma. Miss call ya mwisho kwa kunipigia siwezi kupokea kwa sababu niko kwenye press. Ni rafiki yangu, tunaongea vizuri, hatuna uhasama, ni ndugu yangu, tunatoka wote Kigoma. Siwezi kumchukia hata siku moja. Ila tu kwenye interest za Simba aiache. Nampenda swaiba wangu, Muislamu mwenzangu, mtu wa nyumbani, mtu wa Ahlul Bait, lakini kama kwenye kukosoa lazima nimkumbushe wajibu wake. Kwenye Simba anataka kutuharibia na sisi hatutompa hiyo nafasi. Atuachie Simba. Kuna mtu mwingine ana swali? Naomba niwashukuru waandishi kwa kuja kutumia muda wenu kuja hapa. Kikubwa nendeni mkaiongelee vizuri Simba, nendeni mkanadi maneno mazuri ya Simba, nendeni mkanadi uwekezaji wa Mo, nendeni mkanadi performance ya Barbara, nendeni mkanadi management, ufanisi wake wa kazi. Imechukua ubingwa mara 3 mfululizo. Hii inaonyesha jinsi gani Simba ina watu. Simba ina watu. Tupuuze na twende tukazikebehi maneno ya Haji Manara, hayana nafasi kwa sasa. Yeye ni shabiki kama shabiki mwingine tu. Ndugu yangu, tunakwenda kutengeneza, mimi na ndugu yangu tunakwenda kutengeneza sanamu la Mo. Kama mshabiki yote anataka kujitokeza basi aungane na sisi, ama sivyo?
Kabisa.
Tunakwenda kutengeneza sanamu la Mo, tunaenda kulipeleka pale Msimbazi na lingine tunaenda kumkabidhi yeye kama yeye. Sawa? Huyu ni mwekezaji kama wawekezaji wengine katika taifa hili.
Kabisa.
Kone sanamu, mimi na ndugu yangu tumeamua kuweka pesa.
Ndio.
Na yeye mwenyewe ataongea kidogo. Tumeamua kuweka pesa kwa sababu kama shukrani na kumbukumbu kwa taifa letu. Tumeomba picha yake nzuri, tutampa mtu aichonge ile picha yake nzuri, itawekwa katika kumbukumbu ya Simba, katika jengo la Simba. Unapoingia Simba unakutana na kumbukumbu ya makombe, picha za wachezaji wa zamani, manguli, watu waliofanya vizuri. Basi katika kumbukumbu iwepo sanamu la Haji, la Mo. Na liwepo sanamu la Mo kwa sababu ndio Mtanzania wa kwanza kuwekeza kiasi kikubwa kwenye timu za ndani bila kuogopa. Kwa hiyo ndugu yangu amenikuja bwana Ukofi Product, akaja akamwambia ndugu yangu, hebu naomba tutoe kidogo. Na leo amenikabidhi 200,000, si ndio?
Ndio.
Amenikabidhi 200,000, saizi nakwenda Mwenge, kwenda kwa vijana wenzetu, vijana wenzangu ambao wamewekeza kwa taifa hili katika uchongaji pale, watuchongee sanamu la Mo, twende tukalieke kwake. Lakini pia ameshauri pia lingine tumpeleke, tutachonga mawili.
Tutachonga mawili.
Lingine tutampelekea yeye mwenyewe Mo ofisini kwake kama mashabiki wa Simba. Na hii nahisi labda waite mashabiki wa Simba waungane na sisi. Waite.
Kabisa. Mashabiki wa Simba tuungane pamoja tuweze kufanikisha hili. Sisi tumejitolea ndugu yangu Mwijaku hapa kutengeneza sanamu. Ila tumeona tutengeneze masanamu mawili.
Kabisa kabisa.
Sanamu moja litakuwa ndani kwa Mo.
Kabisa.
Awe analiangalia tu pale ofisini kwake.
Ofisini kwake pale aliweka.
Lengo tuwe kitu hichi, maneno maneno hayafai.
Kimoja. Kabisa.
Maneno maneno sio mazuri katika timu. Tuungane tuwe kitu kimoja, tuwasapoti viongozi wetu, tusonge mbele.
Mbele. Na niwakumbushe tu ndugu zanguni. Sio kama huyu amekuja hapa mseme ana hela sana, hapana. Huyu ni mwekezaji mdogo lakini amevutiwa na uwekezaji wa Mo aliofanya. Kwa sababu yeye tayari saizi ana makampuni yake na product zake, lakini ameheshimu uwekezaji wa Mo kwa sababu Mo amempa chachu ya kufanya yeye kujiajiri mwenyewe. Mo kila siku anapiga kelele jiajirini wenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Huyu amewekeza kwenye product zake za kofi na mwenyewe ameweka na anazitoa anaziachia.
Mimi nimewekeza.
Kwa hiyo amewekeza kwa sababu alishawishiwa na Mo kumuona anavyofanya, mara kaja na maji, mara kaja na sabuni, kaja naye akasema ah, nacha.
Mo kawekeza sana, kuona sisi vijana wadogo tumeamua kuwekeza, tufuate mfano wake. Sasa akitokea mtu anakuja kumchafua, tunamwona mtu wa ajabu.
Kabisa. Kabisa, kabisa.